Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.
Ebana, tukiwa katika wiki hii ya siku ya wanawake duniani na kushushia stori kubwa ambayo huenda ulikuwa uifahamu, na kama bado haujabonyeza alama kusubscribe, bonyeza alama kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na taarifa zote zinazokuja. Ebana, leo nakusogezea mtu ambaye anafahamika kwa jina la Mjomba Hussein, ambaye ni bi mkubwa aliyepiga kazi mgodini zaidi ya mwaka mzima bila wamba kumshtukia kwamba alikuwa ni mwanamke hadi pale walipomwangushia msala wa ubakaji. Pili, Mjomba Hussein alikimbia ndoa yake akiwa na umri wa miaka 31 na kuzamia huko Mirerani kutafuta michongo ya madini. Mbaya sana, ambapo alipofika pale mgodini alikuta bango likisema wanawake hawaruhusiwi kuingia mgodini. Otea ilikuwaje? Kama bango tu la usikojoe hapa linavyosomwa na mlevi, basi bi mkubwa naye akisaidiwa na kaleka sauti kakisema usiniambie mimi hivyo. Akachukua jinsi yake na shati lake kubwa chapu akazama mgodini kwa jina la Mjomba Hussein. Hapo ndipo alipofahamika kwa jina hilo aliloitwa Mjomba Hussein. Akaendelea kupiga kazi yake masaa 10 mpaka 12 kwa siku, katikati ya wanaume na wasela kweli kweli. Walikuwa wanazama hadi mita 60 kwenda chini ili kusaka vijiwe vya bluu ambavyo watu wengi wanavifahamu kama Tanzanite. Mjomba Hussein akawa mtu wa stori za mademu, akisifia mamazi wa kitaa, akigonga konyagi na kula vijiti. Kwa kifupi, aliuvaa wanaume kwa asilimia 99 bila washikaji kumstukia kwamba alikuwa mwanamke. Sasa kuna siku wasela wakawa wamepiga tukio kwa kitaa, walimbaka binti wa watu. Si unaonaga kale ka akili ambako huwa kana kuaminisha kwamba polisi ni watu fulani dhaifu sana, lakini ni hadi pale usikie unatafutwa na polisi ndio akili inakuwa sawa. Basi polisi wakaingia mzigoni ili kuwasaka watu ambao walihusika na tukio hilo la ubakaji, na kweli walikamatwa na kuulizwa. Basi wakamwangushia msala wote Mjomba Hussein. Polisi wakamcheki Mjomba Hussein na kwa kumtazama kwa muonekano wake, basi wakasema ni yeye kabisa, kutokana na macho yake ambayo yalionekana kama ni mvuta bangi kabisa. Basi haraka wakamkamata na kumtupia kwenye defender na kumpeleka polisi. Mjomba Hussein kwenye kusaidia polisi ikabidi aweke wazi siri yake kwamba yeye ni mwanamke na ni mwanamke kabisa, na pia akasema kwamba ni wahuni tu ambao wamemtupia huo mchongo wa kubaka. Si unajua ilivyokuwa ngumu kumshawishi mtu akusikilize, mtu ambaye alijipangia kitu anataka kusikia kwako. Basi unaambiwa ilikuwa ngumu kitaa kukubali kwamba Mjomba Hussein ni Pili Hussein. Ni hadi mwaka 2001, miaka mitano baada ya ule msala wa ubakaji, Msela Nondo ambaye alifahamika kwa jina la Mjomba Hussein alipoangukia penzini na mwana fulani hivi na kuanza kuijaza dunia. Msela Nondo basi akapata mahali pa kudeka. Pili Hussein kwenye ule mwaka mzima wa kuchimba madini kama msela aliwahi kufanikiwa kutoka na vimawe viwili ambavyo ni gramu 400 na gramu 800 ambavyo vikawa tobo la kuchomoka kwa adui wa taifa ambaye ni umaskini. Hadi mwaka 2017 mwezi wa pili, Pili Hussein ambaye alifikisha miaka 60 alikuwa na eka 150 za mashamba, ng'ombe za kutosha, na hadi sasa anasomesha zaidi ya watoto 23 wa familia yake, na pia ana wafanyakazi 70 na alipata leseni ya uchimbaji wa madini. Asante kwa kunisikiliza, tukutane tena wakati ujao.
Ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.